بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Faqad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie, amesema: la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kusimama imara imani ya mja, haiwezi kusimama imara imani ya Muislamu, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uweze kusimama imara. Wala yastaqimu qalbuhu, na wala hauwezi kusimama imara moyo wa Muislamu huyo, hata yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake pia uweze kusimama imara. Hadithi ameisahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake Asilsilati Sahiha kwa nambari 2841. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, bayana sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake asbab alfalahi wan najahi, sababu ambazo zinaweza kuupelekea umma wake kufaulu na kufuzu fi dunya wal akhirah, katika hii dunia na kesho yauma alqiyama. Wa arshadaha ila tahalli bil adabi wal akhlaqi al islamiyya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuongoza umma wake katika adabu na zile tabia ambazo ni za Kiislamu. Wa hadha alhadithu, na hii hadithi, fihi bayanun, ndani yake kuna kubainisha na kuweka wazi, libadhi dhalika, kwa baadhi ya hayo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotupa muongozo kwayo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kusimama imara imani ya mja, imani ya Muislamu, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uweze kusimama imara. Walmuradu biistiqamati imanihi, na makusudio na maana ya kusimama imara imani yake Muislamu na mja, istiqamatu a'mali jawarihihi, ni msimamo wa matendo ya viungo vyake. Fa inna a'mala jawarihihi, hakika ya matendo ya viungo vyake Muislamu au mwanadamu, la tastaqimu, haviwezi kusimama imara inavyotakiwa, illa biistiqamati alqalbi, isipokuwa kwa kusimama imara moyo wa mwanadamu. Mwanadamu moyo wake unapokuwa umesimama imara, unakubaliana na yale ambayo yanamridhisha Allah jalla fi ula, viungo vyake ndivyo ambavyo kwamba vitathibitisha imani ya Muislamu yule ambayo ipo katika moyo wake. Sasa ili imani yako iweze kustakiri, imani yako iweze kuwa ni sahihi, lazima ianzie katika moyo wako, kisha viungo vyako vya mwili vitaithibitisha imani yako.
Wa maana istiqamati alqalbi, na maana ya kusimama imara moyo, an yakuna mumtalian bimarifati llahi wa mahabbatihi. Moyo wa Muislamu, moyo wa mwanadamu unatakiwa uwe unamjua Allah subhanahu wa ta'ala na uwe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbati ta'atihi, na moyo uwe na mapenzi ya kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, wa karahiyati maasiyatihi, na kuchukia yale maasi ya kumuasi Allah jalla fi ula, wa khashiyatihi, na moyo uwe una sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaihi, na moyo uwe na matarajio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio matarajio kutoka kwa watu, sio matarajio kutoka kwenye mizimu, sio matarajio kutoka kwenye majini. Uwe na matarajio ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yale unayoyataka yawe ni Allah jalla fi ula ndiye ambaye atayawezesha yawe. Watawakkuli alayhi, na moyo wa Muislamu ule anatakiwa moyo ule uwe na sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea yeye. Wa hadha huwa haqiqatu tauhid, na huu ndio ukweli wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndio ukweli wa tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na wala hauwezi kusimama imara moyo wa mwanadamu mpaka ulimi wake uweze kusimama imara unavyotakiwa mwanadamu. Fallisanu walqalbu, ulimi na moyo wa mwanadamu, murtabitani, vitu hivi vimefungamanishwa, vimewekwa ni sehemu moja. Wallisanu, na huu ulimi wetu sisi wanadamu, tarjumanun lima fil qalbi, vinawasilisha vile ambavyo kwamba vipo katika moyo. Ukimuona leo mwanadamu anayazungumza maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, jua maneno yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula yalikuwa moyoni. Baada ya kuwa moyoni, ulimi ukaamua kuyadhihirisha na kuyawasilisha yale yaliyokuwa moyoni katika moyo. Wa huwa alladhi yu'abbiru amma ya'qidu alayhi min al-imani au al-kufri, na ulimi ndio ambao kwamba unao tafsiri yale mafungamano ambayo yapo katika moyo wa mwanadamu, mafungamano ya kiimani iliyokuwa sahihi au mafungamano ya kiimani iliyokuwa potofu ambayo ni ya ukafiri na ushirikina. Fayajurru sahibahu imma ila jannatin wa imma ila nar, hapo ndipo utampelekea yule ambaye anamiliki ulimi huo, ima aelekee katika pepo ya Allah kwa kuyasema yale mazuri yaliyopo moyoni, au kumpelekea kwenye moto kwa kuyasema yale mabaya ambayo yanatoka moyoni. Wapenzi katika imani, moyo ni kama mfano wa injini ya gari. Injini ya gari inapokuwa haipo sawa, basi ina maana gari ile imekuwa marehemu. Gari ile ina maana ya kwamba haiwezi kutembea jinsi inavyotakiwa. Ndiyo leo mwanadamu anapokuwa na moyo ambao ni mzuri, moyo ambao ni wa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi ina maana maisha yake atayaendesha kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini moyo ule ukiwa una mambo ambayo hayamridhishi Allah jalla fi ula, moyo ule umejaa chuki, moyo ule umejaa hasadi, moyo ule umejaa uongo, moyo ule umejaa kila aina ya maafa na mabaya, basi ina maana viungo vyake lazima vitakwenda kuyafanyia kazi yale yaliyopo ndani ya moyo wa mwanadamu huyo. Sasa usishangae leo ukamuona mwanadamu anambaka mtu au anaamua kumwibia mtu, ni kwa sababu moyo wake ulimtuma kufanya vile. Ndiyo vile viungo vyake vinawasilisha yale ambayo kwamba yaliyopo ndani ya moyo wake. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man swamata naja, mwenye kunyamaza hufaulu. Man swamata naja, mwenye sifa ya kunyamaza huyo mtu amefaulu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2501. Imamu Ahmad pia kaipokea hadithi hii kwa nambari 6481. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6367.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.